Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana. Hii ni Sports Extra TZ. Tunakukaribisha sana hii siku ya leo ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, lakini Yanga wameweza kufungua mwaka 2023 kibabe kweli kweli kwa kuweza kufanya bonge la usajili. Tunaweza tukasema ya kwamba huu ni usajili bora wa karne ambao umefanywa na wananchi Yanga. Bana, hii ni Sports Extra TZ. Kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani. Lakini usisite kuacha komenti yako hapo chini kwa kile ambacho utakwenda kusikia hii siku ya leo. Ebana, wananchi Yanga bado wanaendelea na maboresho ya kikosi chao hususan kwenye suala zima la ushambuliaji, na hivyo basi Yanga wameamua kufanya usajili mkubwa. Wenyewe wanasema ya kwamba wameweza kuvunja kibubu na kuweza kumsajili mchezaji ambaye walikuwa wakimsaka kwa muda mrefu, lakini hatimaye mchezaji huyo amekwisha kujiunga na kambi kubwa ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria hawa mara 28 mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Basi Yanga wameweza kuinasa saini ya mchezaji wa gharama kweli kweli kutokea nchini Misri kwenye kikosi cha National Al Ahly, na hivi sasa mchezaji Luis Jose Miqueson rasmi kabisa amekwenda kufungua mwaka vizuri kabisa kwa kuweza kutia saini ya miaka mitatu kuweza kuwatumikia wananchi Yanga. Miqueson ni moja ya wachezaji wazuri ambao wamecheza kwenye kikosi cha Simba kwa mafanikio makubwa, na pia mchezaji huyo aliweza kuondoka Simba Sports Club na kuelekea Al Ahly misimu kadhaa iliyopita, lakini hivi sasa mchezaji huyo ameweza kuvutiwa na huduma ya Yanga na kuweza kusaini kandarasi ya miaka mitatu, huku tukiambiwa ya kwamba malipo ya mchezaji huyo ni zaidi ya milioni 20 kwa mwezi. Ndicho kitu ambacho kimeweza kumvuta mchezaji huyo na kuamua kujiunga na wananchi Yanga. Hakika tunaweza tukasema ya kwamba Yanga wapo serious kabisa na dirisha hili dogo la usajili, na kwa kitendo ambacho wamekifanya hivi sasa, basi tunaweza tukasema ya kwamba Yanga wamedhamiria kufanya jambo kubwa kweli kweli. Wameamua kufanya usajili wa maana kwa kuweza kumshusha Luis Jose Miqueson Chinga kutokea Msumbiji pale. Basi mchezaji huyo amekwisha kujiunga rasmi kabisa na wananchi Yanga. Ebana, nini maoni yako kutokana na usajili mkubwa ambao wananchi Yanga wamekwisha kufanya hii siku leo, ikiwa mwaka mpya umeanza, Yanga wameanza na mambo mapya ya kutambulisha wachezaji? Basi utaacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanasomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi.